Unajua bei yake hii?
Samahani, sikukuona.
Una bahati haijavunjika. Mshahara wako wa mwaka mzima.
Hujaacha tu mambo yako.
Acha nilikuwa namtania. Mshahara wake wa mwaka huwezi ukafford simu kama hii.
Oh, wanangu.
Mzee Ben.
My lovely Irene.
Unaendeleaje mzee?
Oh, I'm perfect. Sema tu ni uchovu tu sasa hivi ndo unanisumbua.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Ah, niko fiti. Nashukuru tu kwamba sasa umerudi rasmi.
Baba, umependa maua yangu?
Oh, sana sana, asante sana, nashukuru my dear.
Baba, mimi nilikuwa naomba niwaage maana na appointment salon.
Oh, basi nikuagizie gari eh?
No, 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 it's okay. Leo baba amenipatia Mercedes Benz yake.
Mercedes ile ya silver sports car?
Yes.
Okay, basi ngoja niinuke tukaiendeshe. Mimi ni mtu wa Noah lakini magari yenu ya vijana mimi siyawezi. Nimenunua Noah brand new kabisa kutoka Japan.
Brand new.
Ya, hivi nasubiri tu nikitoka hapa ni lazima nikaitesti kabla haijachafuliwa. Haya, asante mama, tutaonana.
Haya baba.
Ah, Gue. Nice girl. Naona lini?
Nimetoka ofisini, kila kitu kiko sawa, relax.
Tulia. Funga naye ndoa, please.
Baba, unajua kabisa mimi na Irene hatuko pamoja.
Rudia nini? Mimi na mamako tumerudiana mara ngapi?
Na sasa hivi hampo pamoja.
Sikiliza, sio mjinga. Hii familia ni marafiki zetu kwa muda mrefu sana, na huyu msichana ni msichana mzuri. Kipi usichokijua kuhusu Irene? Mimi siko tayari kutupa pesa yangu kwa ajili ya wanawake vya ovyo hivi.
Sawa, mimi nitakuletea msichana aliyetulia, lakini hatakuwa Irene.
Utampata wapi msichana anayejitambua kama Irene Gue?
Trust me.
Unamsubiri bwanako? Hivi unafanya shughuli gani? Maana catering ulikokuwa unafanya wameshakutimua na kila ninayemuuliza kuna ambaye anakufahamu.
Nafanya biashara.
Biashara gani? Hii. Wewe akishamaliza tu kukuchezea atarudi tu nyumbani.
Pole.
Nishapoa. Mwanamke bado anakutaka yule baby.
Atakubali tu matokeo.
Au bado mnatakana?
Hapana baby.
Sasa
Kuhusu?
safari
Ah, sijui.
siku 2 tu au tatu.
Bila wazazi wangu nakuwa ngumu. Unajua at least my mom angekuwepo.
Anarudi lini kwani mama?
Mwezi wa 6 huko mwishoni.
Sikia baby, Unajua nini? Usifanye kama vile tunaenda kujitambulisha. Just imagine kama vile tunaenda tu kusalimia.
Kwani ukihamia kwangu bila kwenda kunitambulisha naye atajua?
Maybe hivi unajua Bongo alivyokuwa ambaye unawasikia. Yaani siku hiyo hiyo nitakaofika, siku hiyo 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 nitakayohamia, umbea utasambaa kote, maana utakuwa ameshafika.
Nikishafika
Mama wangu namjua, unamsikia. Atakuja faster kunichukua. Na nakumbuka alikuwa hataki nihame nyumbani. Atakuwa kashapata kisingizio.
siku 3
Hata mbili.
na hamna njia nyingine.
Baby, unajua last time nimerudi nyumbani kuna mwanaume alikuja kuniposa. Yaani ninapokuambia nilikoswakoswa hivi kupigwa ndoa ya mkeka. Usicheke. Kwa nikirudi nyumbani peke yangu, tutafutiwa mume wa kunioa. Na nikishaolewa utanipata, utaniona tena. Uko okay na hilo?
Hapana, siwezi kukosa,
Mpenzi moja kati ya mamilioni, kati ya mabilioni, ni wewe tu.
siwezi kutaka kwako.
Kutekwa lazima.
Ah, sikia basi, kama tunaenda tusiende mikono mitupu, tubebe japo dagaa, gunia la viazi, sembe, vitu kama hivyo. Au
Lakini sasa gari kako kale kadogo vitatosha wapi hivyo vitu?
kuna Noah imekuja nyumbani brand new ya mzee mwenyewe hataki guswa, lakini yuko hospitalini na sasa ni kama toka wiki hii. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua tukaenda nayo tukairudisha hata bila ya kujua.
Sawa.
Baba, singebaki hospitalini mpaka upone kabisa, japo siku mbili tatu.
Waniibia kwenye biashara zangu. No way. Bora nikaugulie tu nyumbani. Kwanza isitoshe nesi tunaye hapa. Dawa tumebeba. Kitanda kipo. Na gharama za hospitali zimeongezeka pia.
Come on dad, pesa unayo.
Hilo ndo tatizo lako. Hata kama una pesa hutaki kutumia kwa pupa.
Kutibia hospitali ni kutumia pesa kwa pupa.
Hawana lolote, hawawezi tu.
Sorry, nimechelewa kidogo, samahani sana. Mnahitaji chochote?
Tupo sawa.
Na hiki kinesi mnakipeleka wapi?
Huyu nesi atamsaidia baba nyumbani.
Au Faith mpya?
Irene, ushachelewa, kwanza tuache naomba.
You sure hamhitaji chochote?
Hatuhitaji dada.
Huyu Faith ni nani?
Ndio niko naye sasa hivi. Nitakutambulisha muda si mrefu.
Anafanya kazi gani?
Yuko catering.
Catering. Kwenye kampuni gani?
Inaitwa Terence.
Terence. Hii Terence si kampuni moja kubwa tu.
Hivyo.
Terence, si ile kampuni ya yule mzee Shayo ambaye anamiliki vituo vya Shell. Huyu binti Faith Shayo. Kwa hiyo ni baba yake au?
Nahisi amechukua jina la mama. Alafu kuna CD moja nimekuletea kali sana na nyimbo zote za enzi zako.
Au kwele. Na ya Baraka Moshe pia ipo.
Baraka Mwishere, Meongala, wote wapo. Wote unaojua wewe.
Basi vema, tukifika nyumbani naomba niwekee ili nipate kujiliwaza.
Atakuwekea. Hata kuweka kwenye noa yako mara moja moja ukawa unasikiliza yako vizuri.
Ah, sana sana.
Kwa hiyo nichukue nikaekea muziki.
No.
Siku mbili tutakuwa umeshauri.
Kwenda kuna nini tu inachukua siku mbili nzima.
Unajua nataka nikuwekea system yenyewe ya kisasa. Umeona? Gari yenyewe brand new, sio na gari inakuwa brand new afu naweka muziki mbovu.
Okay, lakini hakikisha kwamba unairudisha jinsi ulivyoichukua. Si unajua bastola yangu?
Tulipiga basi tola kisa gari. Itarudi zaidi ya bora zaidi hata nitakavyoichukua kwa sababu itarudi na muziki brand new. Ah, taratibu jamani, gari jipya.
Sogezani kidogo. Pembeni hapa.
Taratibu eh? Ah. Tujafika tu baby.
Tumekaribia mpenzi.
Simama basi sehemu nikojoe.
Sasa hapo utakuja wapi? Subiri tufike nyumbani, tutajisaidia nyumbani, sawa? Baby, paki hapo. Hapo.
Bora ise. Mlango ule pale.
Bado hatujafika baby.
Sasa tumesimama hapa tunafanya.
Hapa ndo gari inapoishia. Huko kwingine gari halifiki.
Kwa tuliacha gari hapa.
Yeah. Tuliacha gari hapa, fika nyumbani na waita kaka zangu wanakuja kutusaidia kushushia vitu. Angalia maji hapo.
Tui. Mbali sana hapa.
Jamani dada. Wow. Oh.
Karen, mara baza kwenu.
Shikamoo. Nzuri.
Wazima.
Wazima.
Umekuwa. Vipi? Koba.
Wewe Fei, umekuwa kibonge kweli, unafanya kazi za kupika.
Umekuwa mrefu. We naye. Baba, shikamoo.
Marahaba mama, habari gani?
Salamu baba za hapa.
Njema, habari za huko?
Nzuri baba.
Karibu mwanangu.
Asante baba. Baba, nimekuletea mgeni.
Aha.
Anaitwa Guevara.
Che Guevara. Ndio mimi. Shikamoo.
Marahaba kijana, hujambo?
Sijambo.
Mwanangu, umetuletea mzungu?
Baba. Mtanzania mwenzetu mweupe tu.
Karibu sana mgeni. Asante. Shikamoo Fei.
Marahaba master za kwako.
Salama.
Umekuwa. Gue, hawa ni mabinamu zangu. Huyu anaitwa Masto na huyu ndo Koba. Na huyu cha urembo hapa anaitwa Karen, mdogo wangu wa kike.
Nashukuru kwa fahamu. Karibu.
Video yuko wapi?
Katoka lakini anarudi muda sio mrefu. Si unajua leo Yanga inacheza kwenye TV.
Hivi eh? Na mama.
Mama ameenda gengeni. Nashangaa hata hajapishana. Anarudi sasa hivi.
Aya. Gue, twende ndani.
Mzungu kaja Uswazi.
Kwani mzungu ndo nini?
Bibi chole tu hapo.
Oh, hivi umebana sana eh?
Sitoke njiani, nimekwambia hii.
Basi naona ukaoge kabisa. Mama akirudi akikuta umetoka. Ila ufanye faster faster, sawa? Yaani haraka. Akirudi akikute msafi, sawa? Sasa usingevua kabisa nguo uende na taulo.
Ah, nitaolewa bafuni. Nivulie chumbani niibie pesa ndugu yako.
Wewe pole. Vipi? Muumia sana?
Ah ah.
Hebu kanichukulie zile nguo. Sasa mpenzi, kwa nini uliruka ukuta wakati mlango upo?
Nilikuwa naona aibu. Wanchukanizi. Naomba vitu yangu.
Nini?
Wallet wapi?
Itakuwa ndani.
Ah ah, wallet iko humu.
Kwa hakika.
Mama karudi.
Wallet wapi?
Wallet.
Kulikuwa kuna wallet humu.
Sijaona kitu mimi. Vitu nilivyochukua vyote ndio hivyo.
Kulikuwa kuna wallet humu.
Sijachukua wallet.
Umeangalia?
Sijaona kitu chochote, ndio hivyo.
Basi tutamtuma master akaangalia. Nenda kavae nguo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, nimekuja na mgeni.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba.
Gue. Huyu ndo mama yangu.
Nashukuru kufahamu.
Gue. Mama hapendi mtu akae kwenye kochi lake. Karibu nyumbani.
We Simba au Yanga?
Misi.
Yanga damu mama. Yanga damu.
Ngapi ngapi? 1-1.
Umerudisha?
We Deo, mbona una adabu? Ina maana mimi dada yako hujaniona au?
Yaani amerudisha?
Usio na wasiwasi mwanangu, tutashinda tu.
Eti ameleta Mwarabu?
Mzungu eti na yeye mshabiki wa Yanga.
Kama Van Puji unamjua?
Namjua.
Safi sana.
Jamani, chakula tayari.
Kazi ipo.
Karibu chakula.
Asante.
Unalia gono la mavi?
Deo. Gue ni mashoto.
Hivi ukienda chooni kujisaidia, unatumia mkono gani kutawaza?
Wa kulia.
Umetawaza leo?
Hivi kijana unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara.
Ah, na mimi pia mfanya biashara maarufu hapa mtaani.
Vipi unahisi mtashinda leo?
Shindi lazima. Vaa box yangu ya Yanga leo.
Boxer Yanga.
Unacheka nini?
Sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Nikuonyeshe.
Sasa hivi.
Hapa hapa.
Deo jamani. Acha.
Sasa mkishindwa.
Hatushindwi.
Mfano tu.
Hatuwezi.
Nasema tu yani kuna kushinda na kushindwa sasa.
Hatushindwi. Kama unabisha sema.
Sio kama nabisha.
Unabisha ndio.
Nasema tu yani kwa mfano, yani mkishindwa utafanyaje?
Sasa mimi nasema hivi, hatushindwi, tukishindwa nakupa buku.
Sawa.
Umekubali?
Ndio.
Na tukishinda unavaa box yangu ya Yanga, uifue ukirudisha lakini.
Ah, siwezi kuvaa boxer.
Ha? Unataka pesa yangu tu sio? Face, mwarabu wako mtoa wapi huyo?
Ah, mimi sio Mwarabu.
Mwarabu tu.
Sawa. Mkishinda nitavaa hiyo boxer ya Yanga.
Gue.
Mpira wenyewe ushaisha tayari.
Nani kashinda?
Yanga kashinda 2-1.
Umejuaje leo ulikuwa unapika?
Kesho asubuhi nakabidhi box yangu ya Yanga. Zawadi yako hii.
Alafu nimekumbuka. Gue amenunulia zawadi. Tumekuja na vitu kibao. Tumeviacha kwenye gari.
Mmeacha gari wapi?
Gari yenyewe tumepaki huko.
Baby. Gwen, niangalie. Tutavipata, sawa?
Fei, gari mpya mzee, Fei, gari mpya mzee.
Tunaenda kutoa taarifa polisi, sawa?
Hapana, asende kwanza polisi. Mimi na washikaji watatusaidia kuvipata.
Kweli Masto.
Kweli.
Mpeleke.
Twenzetu.
Jijiwe.
Oi, unasemaje?
Nakomba mara moja.
Oi, unasemaje?
Jijiwe, huyu shemeji yangu huyu.
Simu ya mwisho.
Vipi unauza?
20 tu.
Kampede mwako mwanaisha. Wewe, huyu mshikaji anataka kusema nini? Mimi na mpango wa kufanya ujue.
Anachomaanisha nimebeba vitu kwenye gari.
Sasa umpoteza vitu mimi kusaidia nini?
Nilikuwa naomba kama unaweza kusaidia kupata vitu.
Kwa hiyo mchongo wangu hapo nini sasa?
Mchongo.
Mtanipa nini?
Ah.
Oa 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 oa, anakata, oa anakata.
Ndani mwanangu. Yaani mwanangu, kama ni 200 ndio unatoa hela zote mwanangu.
Ndo kama hivyo wanangu, ndo kama hivyo, ndo kama hivyo wanangu, sikilizeni, ndo kama hivyo au vipi? Kata game. Wapi ndani, wapi ndani?
Oa mwanangu.
Kama gawa wanangu, unajua zote zenu, zote zenu wanangu, zote zenu, twendeni kwanza na game, twendeni na game wanangu.
Kama ni 200 200 ndio unatuletea hela zote hizo mwanangu.
Wallet mfani.
Wallet yetu imeibiwa. Tulikuwa tunaitafuta lakini bado hatujapata.
Poa, nipeni basi siku mbili tatu. Umesema ina gani ya gari?
Ni Noah.
Ah, pale kwa mzee Godi.
Ndio. Lakini
Wewe ndo bingwa kikale nini?
no, hapana, nani Faith.
Ah, yule sister sio? Poa, kisanue tunaona mbaya siku mbili tatu.
Simu.
Hiyo utakuja kuchukua ukileta pesa. Oya, kitu cha iPhone 6 hicho kipya. Kutoka kwa mzungu. Mzungu kajichanganya, kaingia. Pigo za uso.
Shem. Usiwe na hofu, vitu vyote vitarudi.
Vitarudi lini Master? Vitarudi lini? Eh? Kesho kutwa ndio ilikuwa tu njiani kurudi nyumbani. Na mzee nitamwambia nini kuhusu gari yake? Sitapata pressure tena. Simu yangu ndio imeondoka, wallet yangu sijui iko wapi.
Vipi kwani wamesemaje? Mmevipata?
Wamesema tutapata kesho kutwa.
Kwa hiyo mmeviona?
No, wamesema tavileta.
Sawa basi. Gue, hapa ndo tutakapolala leo mpenzi.
Sio wote.
Ah, Gue, come on.
Baby. Baby. Come on.
Samahani sikukwambia. Leo utalala ndugu zangu. Mimi siku mbili tu, kesho tunaondoka zetu. Vumilia basi.
Hoteli. Sikia, mimi nishakula, nishashinda hapa, nikienda hotelini kuna sababu gani?
Gue, unataka ndugu zangu kuchukia?
Wote wamenichukia.
Hujapata muda wa kukaa kujuana nao mkazoeana. Mimi na uhakika watakupenda. Ha? Tuongee asubuhi. Siku mwema.
Shem. Shem. Shem.
Na.
Hivi unajua na mimi ni mwana hip hop. Unaonekana unapenda hip hop eh?
Kidogo.
Sikiliza nikupe mistari kidogo.
Wana tupo uborani, ni morale kama mamorani, ni bapa na mjani, bapa na mjani, na kunywa bapa ni aje marijani. Namjua Juma Nature, namjua Juma fulani, hahitaji kuwa na nani.
Shem. Umelala? Nimemaliza mistari. Unajua mi naimba pia.
Oh, aje, aje, aje peke yake, aje, oh, aje, aje, aje na rafiki zake, aje, oh, aje, aje, aje peke yake, aje, oh, aje, aje, aje na rafiki zake, aje, aje peke yake, aje, aje na rafiki zake, aje, oh, aje, aje.
Hakuna blanketi jingine.
Lipo la aina hii, labda nikuletee la pili yake.
Gharama zote ninazoingia, lakini bado mablanketi, yani mablanketi hayako comfortable kabisa. Kwa nini lakini?
Samahani mzee, lakini hii ni siku ya tatu umekuwa ukitumia mablanketi hayo hayo.
Ah, hata kama hata mara ya kwanza mimi sikupenda kabisa kabisa. Hebu kalete basi hilo la pili.
Wewe unarukaruka nini?
Samahani.
Naona this time umenuia kuua simu yangu.
Hapana, ndo maana nikaruka kukwepa.
Ndio umeruka? Moyo wangu ukishtuka je? Au nikipata hata taka? Mnataka mkanilaze kwenye kile kiji hospitali chenu? Ndio mnavyotengeneza pesa eh? Mnashtuashtua watu, alafu mnakuja nyumbani mnawahudumia na chaji na pesa.
Alafu anachaji pesa nyingi kweli. Karibu mwanangu.
Asante baba.
Hivi huyu mwenzio siku hizi yuko wapi?
Sinasikia amesafiri au?
Ndiyo.
Na yule mwanamke wake Faith.
Kwanza nikupe pole sana mwanangu. Na nilitamani kweli kama mngerudiana. Wajua kuna huyu binti yake na mzee Shao kamshika akili mwanangu.
Mzee Shao? Mzee Shao gani?
Si Shao mwenye masheli?
Shao wa catering. Shao ambao Faith alikuwa anafanya kazi huko.
Si babake yule.
Baba mzee Shao hana mtoto wa kike hata mmoja.
Hey,
Na huyo Faith unayemzungumzia nimemfuatilia, ni mtoto Uswahilini. Mamake ni mchawi, mchawi, mchawi kupitiliza.
Eh?
Hivi Baba Fei, hivi una matatizo gani kumshabikia yule Mwarabu wa Fei?
Mke wangu bwana, mzungu huyo.
Ewe, mbona mtu wenyewe anaonekana wa ajabu ajabu? Mimi nahisi kama tapeli hivi eh? Ah.
Mke wangu, ujue mtoto ndo keshapenda. Na mtoto ndo keshachagua, sasa unafikiri tunafanyaje?
Afu tena ishia hapo hapo. Unanikera unajua? Mtoto amechagua kitu gani? Wewe ndio mzazi, unajua kipi bora.
Ujue mke wangu, maki ujue tatizo linakuja hivi mke wangu.
Tena niache kabisa
Haya, sasa na hii swala la kulala chini mwisho lini?
mpaka utakapokuwa na akili, sawa? Hebu niache nilale mimi. Mwanamume zoba, kama watu wamekushikia akili vile, afu na wasiwasi utakuwa umerogwa wewe.
Da. Mtu nimekuoa nyumba yangu afu unanilaza chini da.
Hebu zima taa.
Umeamkaje mpenzi?
Katikati ya miguu michafu.
Pole.
Hii mwaka watu wangapi lakini? Watu wanne tunalala kitanda kimoja kwa kupokezana.
Pole, kwa hujalala kabisa mpenzi.
Tuache.
Mswaki huu, nimeshakuandalia maji ya kuoga. Ukimaliza ukanywe. Gue. Tuko kwa wazazi, unakumbuka? Mvumilie, si tunaondoka kesho. Sawa. Tuende tukapige mswaki.
Hivi shemeji, nilikuwa nataka nikuulize swali. Una ndugu yako mzungu?
Ndio.
Nilikuwa natafuta rafiki mwenzio.
Rafiki mzungu. Sawa.
Kwa hiyo
Kuhusu
una namba huyo ndugu yako?
huyo mzungu?
Eh.
Yeah, ninayo lakini ipo kwenye simu. Nitakupatia. Ah, mida ya chai eh?
Gue. Naomba nipatie simu, nataka niwapigie mashoga zangu. Yangu imeisha vocha.
Simu
Simu umechukua?
Nini?
Jana sikwambia, lakini ilibidi niwachie simu kwa sababu tumeenda pale alikuwa anataka pesa lakini wallet simpoteza. Kwa hiyo nikawachia simu.
Gue. Utamwachaje simu mtu usiyemfahamu? Kwani usingeenda kutoa taarifa polisi?
Si ndugu yako ndo alitoa wazo hilo. Alisema tusiende polisi.
Umeshindwa kujiongeza.
Kujiongeza ndo nini?
Basi Aisha.
Poa Shem. Nipe simu nipige, kuna mshikaji anaweza kupata vitu vyako kabla kesho hajafika. Nionyesha mcheke, lete simu tupige. Alafu hivi vyako
Hey. Umepata wapi? Wallet kwa
mambo yetu usiniulize, wewe nishukuru nimeviokota hivyo.
Itakuwa imeenda na maji wallet yako.
Hivi dada, vipi kuhusu vile vitu? Vitu?
Vilivyoibiwa?
Si Master Nagua ameenda kufuatilia au?
Dada, hivi vitu tukaripoti polisi. Vinapatikana.
Hebu tungoje kwanza arudi.
Dada, hivi unajua simu ya Gwe ni bei mbaya sana. Twende tuwai polisi. Twende.
Wewe Jumbe, siku nyingine ukirudia kumpiga Isa nitakusweka lock up siku 3. Unanisikia? Haya, msalimie mamako, mwambie Jumamosi nakuja kula ugali. Na wewe una tatizo gani?
Naam afande. Nimeiba kuku afande.
Wapi?
Kule mtaa Ndendeule.
Kwa nani?
Kwa mzee Ngozi.
Ina maana wewe ni mtoto wa mzee Ngozi?
Mzee Ngozi ni baba yangu.
Babako ni rafiki yangu sana. Hebu nenda pale kaandike maelezo. Alafu kuandikia na RB. Alafu uje hapa.
Asante afande.
Saizi afande.
Salamu. Warembo wazuri kama nyinyi, mmefanya nini?
Tumebeba vitu vyote kwenye gari langu.
Wapi?
Kwa mtaa wa afande.
Aloibiwa ni huyu ama wewe?
Ni mimi afande.
Ndio nataka wewe uongee.
Mimi sio mwenyeji sana. Huyu ni mwenyeji.
Hivi wewe sijawahi kukuona kweli?
Nilikuwa naishi hapa zamani, lakini nikahama.
Wasichana wa siku hizi mnakimbia kimbia tu huku, mnahama na utamu wenu.
Hivyo vitu vitapatikana afande?
Hilo swala niachie mimi, sawa eh? Acha namba yako ya simu hapa na kupigia. Si upo jioni jioni nitakutafuta.
Kwa hiyo hiyo jioni vitakuwa vimeshapatikana.
Usijali, hata kama havijapatikana si nitakupigia tuongee. Kwani kuna tatizo?
Anaolewa huyo afande.
Anaolewa? Basi hata wewe utaacha namba yako ya simu.
Tunasikia tu umerudi umenenepa.
Ninepe nini amnione?
Subiri, subiri.
Tunasikia tu shosti yuko ndani ya jiji. Shosti mbaya wewe.
Jamani jamani.
Hata kutupigia simu.
Jamani jamani, tangu nimefika. Yaani nikiwaambia ni tumeandamwa na majanga majanga majanga. Nilitaka nilivyotua tu niwapigie.
Subiri, subiri.
Habari yako?
Salama.
Unatutambulisha au tujitambulishe?
Tulieni basi jamani. Gue. Hawa ni marafiki zangu, Rachel, Dina. Hawa nimekuwa nao tangu utoto. Wananijua vizuri na wajua vizuri. Waone mnavyomtizama. Mashosti. Huyu anaitwa Guevara eh? Ni besti yangu.
Besti? Ndo shemeji tu.
Mshaanza maswali mengi. Naomba mwende chumbani, tutakuja kuyamalizia huko baadaye.
Sikia, nimepata wazo. Wapi naweza kutoa hela kwenye mashine?
Pesa ya nini?
Nataka kukomboa simu yangu.
Shilingi ngapi?
Simu, vitu 40,000 hivi.
40,000 yote hiyo, wewe mpe 10,000. Karen. Karen. Hey. Naomba ile nilokupa.
Jamani dada, si usema ndo zawadi yangu?
Nipe bwana, nitakupa baadaye.
We nani?
Naongea na nani?
Wewe unamtaka nani?
Ah, hii simu si ya Gue. Wewe unayeongea ni nani?
Dede la jana tuko tunapigia tunala maskini tunamkata jiwe.
Oya jiwe. Washikaji zako.
Wewe vipi?
Tumeleta pesa.
Ah, mimi nimegairi. Sitaki tena hizo pesa.
Si ulisema tukuletea pesa tupa simu hii.
Hivyo unatuza masikio. Nimesema sitaki tena hiyo pesa.
Kwani shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Yaani mmekuja kukomboa simu na shilingi 10,000.
Hebu leta 10,000.
Alafu mbona imekunjika kunjika hivi?
Hata mimi nashangaa huyu Mwarabu sijui aliyekamata koni.
Sio matakoni. Harufu ya perfume ya kike kabisa hii.
Vipi? Wewe shoga.
Hapana.
Sio shoga, sio shoga.
Ila unapenda tuibulizia perfume za kike.
Nimependa viatu hivyo. Nivulie.
Utatupa simu?
Vua kwanza.
Sio hapa 10,000 lakini.
10,000 na viatu alafu tutafikiria. Mimi nitokelezea
Sana.
hapa hata demu wako Faith achomoi hapa.
Yoyote atakileta fujo na mwaga ubongo.
Tulia. Chini.
Vipi hapo?
Wale wezi ambao tuna taarifa nao ndio hawa hapa.
Vitu mmevipata?
Simu tumeipata, lakini vitu vingine nahisi wameshauza.
Afande, hiyo simu sio ya kwetu.
Ya nani?
Hiyo Mwarabu ndo kaiba.
Sijaiba.
Usijibu swala lolote bila kuulizwa swali. Umeulizwa swali? Na kuuliza swali, kwa nini haujibu?
Sikujua.
Hukujua nini?
Sikujua kama inabidi nijibu.
Simu umeiba wapi?
Simu sijaiba, simu ni ya kwangu.
Hii phone, hii phone.
Ndio.
Nimekuuliza swali.
Sikuniuliza hii phone.
Hilo ni jina la simu ama haitwi hivyo?
Inaitwa iPhone.
Kwa hiyo unaniona mimi mwongo sijui kusoma, si ndio?
Hapana.
Umesema simu ni ya kwako. Hebu nionyeshe risiti. Ipo wapi?
Sina.
Hawa ndo wananunua vitu bila risiti, wanakwepa kodi yao.
Mwarabu, unakwepa kodi eh?
Hapana.
Sio Mwarabu, ni mzungu.
Mtanzania.
Mzungu ni hana viatu huyu, check check. Kwa mtao kumeibiwa vifaa vya Noa. Mna taarifa kuhusiana na hilo swala?
Hiyo noa ni ya kwangu.
Salama jamani.
Salama mkuu. Naona leo umeamua kututembelea.
Hapana, kuna kijana wangu ambaye nasikia mmemkamata humu ndani.
Kijana wako
Ndio.
yupi kati ya
Huyu hapa, huyu mwenye mandevu huyu.
huyu mandevu huyu? Ah, wewe simama. Huyu hana tatizo lolote. Unaweza ukamchukua ukaondoka naye.
Twende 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 twende.
Uko vizuri?
We nani?
Unikumbuke mimi Gaspar?
Dogo la Faith hilo.
Ah, okay. Umeiba nini tena sasa?
Sijaiba kitu.
Ah.
Huyu naye hana tatizo lolote. Unaweza ukamchukua ukaondoka naye.
Sasa nani ana makosa humu ndani ngoma? Eh?
Huyu Mwarabu huyu. Huyu ndio mwenye makosa huyu, mwizi huyu.
Ni mzungu.
Ni Mtanzania.
Ametokea wapi?
Ni mgeni pale nyumbani. Polisi wanasema ameiba simu lakini ni ya kwake.
Sasa mbona hata hana viatu jamani, eh? Eh? Anyways, naweza kuondoka nayo?
Utamdhamini?
Haina shida.
Okay.
Simu. Ukileta risiti ndo utapewa simu yako. Nenda.
Mzigo nao?
Ah, walinikuta ndo umekwisha.
Ah, safi. Pesa?
Na pesa hajapata hata senti 5 nizifiche.
Ah, sasa hapo inabidi tupite nyumbani kuongezea mzigo mwingine.
Ah, itakuwa poa sana maana jamaa time yote za kanibukia maskani.
Ah, bwana. Mko poa? Hai.
Hiki kinanifaa hiki
Umekipenda eh?
sana.
Ndio vilibaki hivyo tu.
Za kutupotea. Na yule mzungu umemtoa wapi?
Mzungu. Sio mzungu bwana. Mweupe tu.
Nikamjua mwenzetu umeamua kuolewa na mzungu. Mpaka akaamua kuja kukaa Uswazi.
Kakubali na anapenda.
We,
Bibi we, ukweli bado haujampiga usoni. Akikaa siku kadhaa tu atajua kutofautisha bamia na mlenda.
Kwani ya maisha yana ugumu gani? Mimi naamini atayaweza tu.
tuachane nayo kwanza. Ni miaka mingapi mama hujaja kuja kutusalimia?
Mitatu inafika.
Haya. Leo unatutoa wapi? Maana sisi tunakaa tu hapa nje tunababoja babwaja. Mwambie shini tunataka tutoke.
Jamani, mmesahau. Mmesahau kwamba tumebeba vifaa vya gari. Yaani huyo bwana mwenyewe hana hata raha.
Nani kasema kukaa jikoni kunaleta furaha? We mwambie marafiki zangu wanataka kutoka twende klabu leo usiku.
Haya. Nitamwambia baby. Nione labda anaweza kwenda kutoa hela kwenye ATM.
Vipi kuhusu Gaspar?
Gaspar.
Gaspar ndio. Unajifanya umemsahau au?
Kwani yupo? Sasa ishafunguaga.
Yupo tena sana tu.
Mimi sijamuona muda mrefu, miaka miwili sasa.
Kwani mmeachana?
Ndio, zamani.
Anajua kuna bwana mpya?
Dina. Mimi nimekuja zangu hapa na siku zangu hizi mbili. Kesho kutwa tunaondoka zetu. Gaspar mimi atanionea wapi?
Hongera yako.
Karibuni kae. Karibuni sana. Wewe karibu kae bana, kaa hapo. Karibu. Kaa.
Asante bro.
Oya.
Ah.
Mzigo upo nyuma kule.
Kwa Judy sio?
Ya, nenda atakupatia.
Ah, poa poa.
Vipi bwana? Unakaa huku huku?
No, mimi nakaa town mara yangu ya kwanza kuja pande hizi.
Ah. Okay, basi jisikie uko nyumbani.
Da, asante kwa kutuokoa maana sijui ningemwambia nini demu wangu.
Ah, usihofu bwana. Unajua wanawake ni watu kumaindi vitu vidogo vidogo sana.
Sana, alafu ndo kwanza tumeingia jana, alafu angenikutia polisi ingekuwa aibu sana.
Okay. Chana na hiyo yani, wewe usijali. Yaani hapo hata mwanamke wako hata kujua hatojua. Mwanamke wako anakaa huku?
Hapana kai.
Ah, jamaa mjini sio? Yaani huku Uswahilini huku, wafai hawana maana kabisa yani. Nilikuwa na demu wangu mmoja tuko naye serious balaa yani. Yaani nimefungwa mwaka mmoja tukasepa. Yaani hata kuniaga hajaniaga bana.
Pole sana bro.
Ah, yani nakwambia nikimkamata au hicho kibwana chake lazima nifunguliwe kesi ya mauaji.
Mde mwangu wa mjini lakini alikuwa anakaa huku. Sema nasema alipokuwa anakaa huku watu wengi walikuwa wanamtakataka nini, lakini kuna ile mpata.
Kwa hiyo ulimkuta hajaguswa kabisa?
Hapana, sema jamaa alikuwa naye kama shabiki vile.
Ah, vipi? Tayari?
Fresh, nishapata.
Ah, basi tupige moja.
Fresh.
Ah, poa. Hii kitu naikubali sana hii, inaitwa Black Mamba. Yaani ni noma, eh? Raha yake yaani ni zaidi ya kusafiri kwenda sijui Paris, sijui Brazil. Jaribu.
Hapana.
Jaribu, jaribu.
Mimi tatizo mimi sijavuta tokea shule alafu demu wangu hapendi.
Demu wako hayuko hapa bana, afu najua umepitia vitu vingi sana leo. Join me, come on. Jaribu bana. Black Mamba hiyo. Jaribu. Vipi? Yaani huyo mwanamke wako leo lazima akome kitandani yani. Apende kabisa bangi?
Hapana, lakini aliniambia kwamba bwana wake alikuwa anavutavuta sana.
Eh. Okay.
Alikuwa anamboa kama nini yani. Alikuwa akivuta anasema anakuwa kama zuzu vile.
Zuzu. Eh?
Alikuwa anasema hata kitandani alikuwa amridhishi kabisa, anakuwa kama zuzu, zuzu kabisa yani akivuta.
Zuzu la bangi sio? Pole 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 pole.
Dai, kisi kikai.
Black Mamba hiyo.
Chooni wapi?
Uko vizuri? Panda na ngazi hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Okay.
Yeah. Mkono wa kulia juu pale ukishafika, sawa?
Oya, mimi natoka.
Ya, unaondoka? Poa poa.
Niwache na mume mwenza.
Unamaanisha nini?
Kwani si bwanake Faith huyo, wewe hujui?
Faith.
Ndiyo Faith.
Faith yupi?
Kwani kuna Faith wangapi unawajua? Huyu alikuwa demu wako.
Kwani Faith si demu wangu bado?
Demu wako wapi? Jana tukatambulishwa kwa wazazi wake. Muulize Masto.
Vuta, vuta hii. Kamata.
Bro.
Kamata. Kamata. Hapo hapo. Vuta, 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 vuta. Vuta, vuta, vuta. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Nipe, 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 nipe.
Bro. Mbona nimeona picha ya wewe na
Zuzu sio?
Gaspar.
Wewe ondoka nyumbani kwangu. Tena nakwambia kamwite huyo Faith. Umwambie kama anataka kukiona hichi kibwana chake akiwa hai afanye haraka aje hapa sasa hivi, maana nitamkata vipande vidogo vidogo. Nyanyuka, ondoka, potea.
Ah, mzungu mzima hana tamia rafiki yangu.
Afananita mizuzu. Mimi zuzu mimi. Yaani mvue viatu, jinsi, mvue kila kitu hadi hilo shati lake.
Mpaka boxer mimi nachukua.
Beba kila kitu.
Hii yako Gaspar.
Ah, baba tuheshimiane bana. Hasa nani avae hiyo boxer ya Yanga?
Mimi namvua.
We mvue tu bana. Saizi yako hapo. Hem, ngoja. Hiyo mwachie.
Kwa nini?
Nenda kaniletee makapen. Kaniletee makapen. Najua cha kufanya. Hata uzungu Uswahilini.
Ile bali.
Oa, inakuwaje?
Wale mwanangu. Fresh. Nyonge moja mwanangu.
Dadake hapa mwanangu. Swali lakini. Ah.
Hii sio Simba hii ya kufungwa goli 2-1 na Yanga. Hii aibu, aibu. Umeona?
Afu refa pale kawabeba.
Simba nakwambia mpira muda wote tumecheza sisi.
Umeona?
Hii. Unasemaje wewe?
Madharau haya mwanangu.
Baba, karibuni. Shikamoo baba.
Baba, huyu ndo yule msichana ambaye nilikuwa nakwambia.
Wewe mwanangu yuko wapi?
Wewe. Ah, kina nani?
Babake Gue.
Hey. Jamani, kumbe ugeni. Karibuni. Karibuni sana.
Shikamoo baba.
Gue yuko wapi? Eh?
Gue alitoka asubuhi na Masto.
Mimi naongelea habari za Gue, unaeleza habari za Masto. Na Masto ni nani? Hivi mwanangu amefika fikaje sehemu kama hii? Umemfanya nini?
Baba, si unamwona amekaa kimya? Amempuliza huyu.
Hapana baba.
Nilikwambia.
Baba, Gue hakuwa na nia mbaya. Alitaka tu kupafahamu kwetu.
Gue ni mkurugenzi mtarajiwa kwenye kampuni yangu.
Kumbe tulikuwa tunapiga teke fuko la almasi.
Na siwezi kuruhusu mtu yeyote kuingilia kati ili kumpotosha. Okay, nipelekeni aliko. Yuko wapi?
Jibu, yuko wapi?
Mwanangu yuko wapi?
Yuko wapi? Jibu. Baba, Mzee Ben, baba, Mzee Ben. Mzee Ben.
Baba. Baba.
Mzee.
Afu mama, huyo ana ndugu yake mzungu.
Pesa ina nguvu, watu tukiwashika shida zote tutasahau. Mungu we, tuone sisi waja wako Mungu we.
Mzee. Mzee pole.
Pole baba.
Pole nini wakati malaya wako ndio ambao umefanya apate pressure?
Nani malaya?
Wewe hapo. Malaya, mchawi, maskini, kibonge vyote vyako.
Wewe ameba nini? Tugawane basi.
Tugawane basi.
Tugawane basi.
Faith, Gaspar kamteka Gue.
Ehe, leo nimekukamata Firauni mkubwa wewe.
Hapana mama.
Kumbe wewe ndio unaniharibia binti yangu eh?
Ah, huyo sasa simjui.
Unajifanya chizi?
Simjui.
Stop. Simama hapo hapo. Halafu na wewe. Kumbe ndio maana unafeli masomo kwa sababu ya huyu Mwarabu.
Ndio mama.
Nini?
Subiri nimwite baba yako. Baba hawa. Njoo mume wangu. Huyu ndio anayetuharibia binti yetu huyo.
Baba, sikiliza. Mimi nimeingia bahati mbaya kabisa, bahati mbaya.
Bahati mbaya? Bahati mbaya ndio uvue suruali na shati.
Simjui yule.
Unamjua.
Simjui.
Nakwambia unamjua.
Namjua baba.
Kimya. Nenda kamwite shehe aje tuwaozeshe.
Baba, nisamehe, mimi simjui kabisa, simjui mimi. Mimi nampenda Faith, nataka kumuoa Faith. Wewe hata simjui, simjui.
We bure kabisa. Mwanaume gani wewe wa kulialia? Wanaume wote mtaani hapo umekosa mpaka umchukue huyu ndio mwanaume wako.
Ndo mchumba wangu huyo baba.
Karibu kipenzi.
Gue yuko wapi?
Sasa ndo salamu hiyo? Hatujaonana mwaka mzima.
Mimi sio mpenzi wako. Mapenzi mimi na wewe yalishaisha uliponisaliti. Ukanidanganya umeacha biashara ya kuuza madawa ya kulevya. Ukaenda jela, ukafungwa. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi mpenzi wako, sawa?
Kipenzi.
Mwanangu yuko wapi?
Ndio mmekuja kijiji kizima?
Ndio.
Sijui yuko wapi, ameondoka hapa.
Gaspar, unajua alipo? Tuambie tafadhali.
Mimi sijui alipo.
Alikuwa anamshikilia hapa hapa.
Gaspar, tuambie yuko wapi?
Alikwepa. Sasa yupo.
Alisema atamkata vipande vidogo vidogo.
Kijana,
Takupiga risasi sasa hivi.
Subutu uone mziki wake.
Sister, sister. Du. Mwarabu wako anakimbizwa kule mashabiki wa Simba.
We nani?
Samehe, samehe. Sijamfuata mwanao. Sijamfuata mwanao, simjui. Napenda Faith. Nataka kumuoa Faith.
Unamjua mwanangu wewe?
Matumla. Rashidi Matumla.
Wewe shabiki wa Yanga?
Simba. Simba. Simba.
Huyu naye vipi? Unatokea wapi?
Mimi natokea Masaki, lakini huku nimekuja kwa demu wangu kutambulishwa mtaa mmoja hata siufahamu. Baadaye nikaibiwa vitu kwa kwenye gari. Wakanichukulia simu. Kituo cha polisi tumepigwa sana bakora na jamaa, kumbe huyo jamaa alikuwa anatoka na demu wangu zamani.
Yeah. Huyo demu amekupa nini? Kwani demu amekupa nini? Yeah, hizi ndo kazi nilizofanya.
Sasa ukipata mzito.
Mzito.
Mtu wa kawaida hawezi kubeba.
Ana mizito, lazima iwe mizito kwa sababu
Ukipata ndo unanyanyua vipi, unanyanyua hivi? Hivi.
Unaweza ukafanya hivyo au unaweza ukaweka kwenye nani, au unaweza
Ukaweka begani ndio kitele zaidi.
Jaribu jije kwenda hivi. Ufanye kama za dance.
Ah, okay.
Lakini unapiga ile hii nimpige Mwanga, nilichukua world champion Mwanga, nimpige hapa.
WBU.
Yeah. Ya nguvu lakini kama cha. Ya right. Yeah.
Sasa ukitetea kama huu mfano afu umeshinda na hii mingine, unaingia nayo yote minne umeibeba, unaweza kuingia nayo yote.
Yeah, unaingia nayo yote minne.
Lakini unatetea mmoja.
Unatetea mmoja. Kwa sababu unategemea na jinsi unakwenda kugombania mkanda gani na unaongeza mkanda gani.
Ah, okay. Kwa hiyo unaweza kwenda na minne ukarudi na mitano.
Minne yote. Ile mingine tengine inakuwa mikwara tu.
Mzito.
Zinyooke zote. Tata. Zifuatane. 1 2. Ya, namna hiyo. Uje na 4.
Okay.
4. Yeah, come on. 1 2. 1 2. Basi sasa unakuja vizuri.
Tekniki gani sasa unatumia kupata ushindi kama hivi?
Sio tekniki pekee, ni maandalizi na uvumilivu na kutokata tamaa, ndio siri pekee ya ushindi.
Kwa hiyo mchumba wako wa zamani amekimbia.
Alivyoona tu bastola ametoka mbio. Polisi wamesemaje?
Vifaa vya nao wamevipata.
Kingine.
Hii foni hii hapa.
Kingine.
Kingine nini?
Gue amesemaje?
Gue hawajamuona.
Dada, dada. Babu yako si yule kule?
Gue. Ulikuwa wapi? Ulikuwepo siku mzima tumekutafuta. Umetupa wasiwasi.
Umefikaje huko?
Simu yako imepatikana.
Mungu mkubwa sana. Sana sana sana.
Master. Leo.
Kukodi sehemu kama hii shilingi ngapi?
Gym
Eh.
inategemea, lakini sio bei kubwa.
Wewe ni Karen?
Ndio mimi.
Wow, nafurahi kukufahamu. Gue aliniambia unatafuta rafiki wa kizungu.
Ndio natafuta rafiki.
Mimi ndio yule ndugu yake Gue uliokuwa unatafuta namba yake.
Kiumeni kitonga cha foa, hakuna mteremko, karara mserereko, gandarandiz, hakuna mterezo, angaiz. Kwa ndonga mawe jeb jeb vitasa, utapigwa msasa, wanachaisa, wanachojoa, wanakwara, wanataisa. Shoronga kaja kuchumbia, bambia kubeba jiko, gare nakos, Beatles, kapigwa kiwiko, wakamchanganyia mazabe kunako kiko, kajikuta ndiko siko. Ndika juu ya mawe kirongaronga wamekwara masera bichi kawe. Oh, oh.
Haya we, haya we, kaja mwenyewe huyo. Haya we, haya.